Katika kuadhimisha kilele cha maonyesho ya sita ya wiki ya elimu ya juu Zanzibar katika viwanja vya Mnazi Mmoja mkoa wa Mjini Magharibi, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Lela Mohamed Mussa amesema kuwa lengo la kufanywa kwa maonyesho hayo ni kukusanya vyuo kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi ili kuwawezesha vijana wanaotaka kupata elimu ya ngazi ya juu kuelewa fursa za masomo zinazotolewa na vyuo mbalimbali na kupunguza gharama pamoja na changamoto kwa upande wao.
Wasimamizi wote ambao tuko kwenye sekta ya elimu kuhakikisha tunasimamia ubora na viwango kwa wanafunzi wetu katika elimu ambazo tunatoa. Ni vyema kama wakuu wa taasisi katika vyuo vyetu, kama wenye dhamana ya elimu katika wizara zetu, kuhakikisha miongozo na taratibu zote za kielimu ambazo zipo kwa sasa tunazitekeleza 100% hasa wakati huu wa udahili. Hizi ndo salamu zao kwetu ambao tuko kwenye sekta la elimu. Lakini la pili, wameahidi na wanaendelea kutekeleza kutoa fursa za ufadhili, kutoa fursa ya upatikanaji wa elimu ya juu kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo maagizo haya mawili yametoka kwa marais wetu. Serikali zetu mbili zimewekeza fedha nyingi katika sekta ya elimu. Kwa upande wa Zanzibar, fedha za elimu ya juu ndani ya miaka 5 ya serikali ya awamu ya 8, fedha za elimu ya juu tu zimeongezeka kutoka bilioni 11 mpaka bilioni 33 kwa ajili ya huduma za mikopo tu kwa wanafunzi. Huu ni uthubutu mkubwa sana wa serikali yetu, ya serikali ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini pia watapata uelewa wa fursa za masomo pamoja na kujua kanuni na vigezo wanavyotakiwa kuwa navyo katika kujiunga na elimu ya juu. Kama tunavyofahamu kuwa vijana wetu tayari wamemaliza mitihani yao na sasa wako kwenye heka heka za kujiunga na elimu ya juu muda huu. Wazazi wenzangu, tuchangamkie fursa hii ya kuja hapa kuonana na mawakala wale ambao tunataka ufadhili kwa ajili ya kusoma nchi za nje, ili waweze kuja hapa, waweze kufanyiwa usajili, waweze kuelezwa vigezo gani na masharti yapi watatakikana wafanye ili waweze kufanikiwa katika safari yetu hiyo. Mwanafunzi utakapofika hapa kwenye maonyesho, unasajiliwa kwenye bodi ya mikopo, na kama huna kitambulisho, watu wa vitambulisho wapo wanakusaidia usajili ili uweze kusajiliwa upate fursa ya mikopo. Hizi ndio hatua, ndio malengo ya maonyesho haya, kuhakikisha inapunguza urasimu kwa wanafunzi wetu ili rahisi kwao kujiunga na elimu ya juu. Fedha zipo. Baadhi ya wakati changamoto inakuwa sio fedha kwa wanafunzi wetu. Baadhi ya wakati wanafunzi wetu wanashindwa kujiunga elimu ya juu kutokana tu na kukosa taarifa sahihi, kutokana na kuchoshwa na mizunguko ya fuatilia huku, nenda wilaya, nenda mkoa, nenda kwa sheha. Lakini ukija hapa mambo yote hayo yanafanyika kwa mara moja.
Naibu Katibu Mkuu Tawala katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Khalid Masudi amesema kuwa kupitia maonyesho hayo wamepata faida mbalimbali kwa kuimarisha kwa mashirikiano baina ya vyuo na taasisi mbalimbali.
Haya tulianza na washiriki 13 tu na sasa tumefikia washiriki 80. Lengo kubwa la maonyesho haya ni kuwapatia wanafunzi hasa wajiunga na vyuo vya elimu ya juu na kati na jamii yote kwa ujumla elimu na miongozo ya taratibu za kujiunga na vyuo hivyo. Kupitia maonyesho haya faida mbalimbali zimekuwa zikipatikana. Kwanza kabisa ni kuimarika kwa mashirikiano baina ya vyuo na taasisi mbalimbali zenye mchango katika elimu ya juu zikiwemo mabenki na bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Pili, kujibu maswali. Kupitia maonyesho haya, kujibu Masuala ya wanafunzi wapya wanaotaka kujiunga na elimu ya juu kwa kuongezea uelewa katika mambo mbalimbali yakiwemo programu mbalimbali zinazotolewa na vyuo, taratibu za kujiunga na vyuo, lakini pia upatikanaji wa mikopo. Kuna wanafunzi hapa tayari wameshadahiliwa, ni wengi tu. Kwa hiyo wamepata ufafanuzi na wameweza kujidahili hapa hapa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mahusiano ya taasisi ya Global Education Link amesema lengo kubwa ni kuwaonyesha wanafunzi fursa za kuweza kusoma nje ya nchi katika kozi mbalimbali, jambo ambalo litawanufaisha kwa upande wao pamoja na serikali ya Zanzibar kiujumla.
Nashukuru Global Education Link kwa miaka yote 6 ilikuwa ikihudhuria, ikishiriki maonesho haya ya wiki ya elimu hapa Zanzibar, na lengo kubwa ni kwa ajili ya kuwaonyesha wanafunzi fursa za kuweza kwenda kusoma nje ya nchi, na sisi kama Global Education Link tunashiriki pamoja na wadau wetu, washiriki wetu, vyuo ambavyo tunashirikiana navyo nje ya nchi, na lengo kubwa ni kuwapatia wanafunzi, kuwaonyesha fursa za kwenda kusoma nje ya nchi katika kozi mbalimbali ambazo kozi hizo ni kwa ajili ya manufaa ya wanafunzi wenyewe, lakini pia na serikali ya Zanzibar kwa ujumla. Tulianza kudahili hawa wanafunzi kuanzia mwaka 2007, na wastani wa kwa kila mwaka huwa tunapeleka wanafunzi nje ya nchi zaidi ya wanafunzi 500 kwa kila mwaka. Kwa hiyo tumekuwa na huduma hiyo tangia miaka 15 iliyopita, na tulikuwa kwa kweli kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa. Wanafunzi ambao tunawapeleka nje ya nchi kwenda kusoma, wanasoma kwa kweli hawajutii, wazazi wao hawajutii, kwa sababu pia hata wanapo graduate, wanapohitimu, sisi ni kazi yetu pia kwamba huwa tuna organize hizo graduation ceremony. Tunafanya graduation ceremony kuwakaribisha wanafunzi ambao tuliwapeleka nje ya nchi, wamesha graduate, huwa tunafanya graduation ceremony kutambua mchango wao katika kuhakikisha kwamba wamepata hiyo elimu ya msingi.
Naitwa Zulfia Lablal, Branch Manager Global Education Link tawi la Zanzibar. Napenda pia kuchukua fursa hii kuwakaribisha tena wanafunzi, walezi na wazazi katika maonyesho haya yaliyoandaliwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa hapa kwa Zanzibar. Lakini pia kwa ambaye atakosa fursa ya kufika hapa kwenye banda letu, anaweza kufika ofisini kwetu jengo la Thabit Kombo Michenzani ground floor kwa ajili ya kupata udahili wa hapo kwa papo. Pia kwa Wazanzibari tuna fursa ya scholarship hadi 100%. Kwa hiyo wanafunzi, karibuni kwa ajili ya kujipatia fursa hiyo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.